Nilisafiri nikamwachia Baba Levo gari, wakati narudi nikakuta kaliweka bondi na maneno ya mfanyabiashara wa masuala ya vinywaji pamoja na chakula Shishi Shilole almaarufu Shishi Baby, ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo Baba Levo aliweza kuweka bondi gari yake, ambapo kwa maelezo yake anadai kwamba wakati anasafiri alimwachia gari Baba Levo, lakini wakati yupo nje aliweza gari hiyo kuiweka bondi na kuchezea kamari, lakini baadaye aliweza kuliwa. Hivyo wakati anarudi kutoka huko safarini akaweza kumpigia Baba Levo aweze kwenda kumchukua stendi, kwenda kumchukua airport, lakini cha ajabu hakuweza kupokea huku akiwa ameshazima simu kabisa. Lakini baadaye ndipo ambapo aliweza kuchukua taxi kwa kipindi hicho, na baada ya kuchukua taxi alipofika nyumbani akakuta Baba Levo ni kama mtu ambaye anaumwa. Akamuuliza gari liko wapi, kwa kuwa hata nje halipo. Ndipo alipoweza kumjibu kwamba bwana, gari nimeweka bondi kwa shilingi 200,000. Hivyo akatakiwa kuchukua 200,000 ya yeye Shilole, lakini ili aweze kwenda kumlipia Baba Levo ili gari iweze kurudi. Haya aliweza kufunguka Shilole wakati akielezea jinsi gani ukaribu wake ulivyo kati ya yeye na Baba Levo. Hii ilikuja baada ya Shilole kuweza kupewa tenda ya kupika na kuhudumia masuala ya chakula na vinywaji kwenye sherehe ya ufunguzi wa media ya Baba Levo inayojulikana kwa jina la Seven Media, ambapo yeye ndo alichukua jukumu hilo la kuweza kuhudumia masuala ya vyakula na vinywaji, na ndipo alipoweza kufunguka yote hayo, jinsi gani ambavyo Baba Levo aliweza kuweka gari yake bondi wakati yeye amesafiri na kurudi kukuta gari haipo. Aliweza kufunguka Official Shilole Shishi Baby ambaye ni mwanamuziki lakini pia mfanya biashara wa vyakula na vinywaji. Ndio kufuatilia ili uweze kupata taarifa zaidi.